Viongozi wetu watakaoongoza shughuli hii. Kwa hivyo mimi sitayarudia yale ambayo wameyasema wao. Inshallah mimi nitaongezea ambayo yanahusiana na mjadala wetu.
Afwan, anza kutaja jina lako kwanza na unapotoka.
Naam, jina langu ninaitwa Fumu Kombo Fumu, ni mzaliwa wa Mwambe. Ndugu zangu Waislamu, tumekubaliana kwamba tutazingatia hoja nne au marejeo manne au dalili nne au masadiri manne ambayo ni kitabu cha Allah, nayo ni Qur'ani, halafu ni sunna za Mtume, yani hadithi zake sallallahu alaihi wasallama, halafu tutakwenda katika ijma', halafu kiasi. Hizi ndizo ambazo tulikubaliana ndugu zangu Waislamu, na kwa bahati mbaya viongozi wetu walisahau kuzitaja hizi. Kwa hiyo nimeona nianze hapa. Ndugu zangu Waislamu, kitabu cha Allah kina matumizi yake. Kusoma na kujua tafsiri sio kwamba itapatikana matumizi sahihi. Tafsiri na matumizi sahihi na tofauti, na mifano ipo. Kwa sababu ya muda nataka nihifadhi muda, sitoe mifano hapa. Na vivyo hivyo ndugu zangu Waislamu, ijma ina masharti yake na nguzo zake. Kwa hivyo ikitelezwa nguzo hizo, masharti hayo, ijma hiyo haiwi ijma, itakuwa imeitwa ijma lakini sio. Pia kiasi ambayo ni hoja ya nne ya mwisho, hii vile vile inakuwa na masharti na nguzo zake. Zikikosekana basi kiasi hicho huwa chaning'inia, hakina thamani yoyote, hata kama kimeandikwa katika vitabu vingapi. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadhillu kitabullahi wa sunnati. Mtume anasema nimekuachieni mambo ambayo kama mtashikamana nayo basi hamtapotea, na mambo hayo anasema ni kitabu cha Allah na sunna yake. Ndugu zangu Waislamu, hii hadithi amesimulia Imamu Malik na Imamu Al-Hakim na wengineo, na wataalamu wanasema hadithi ni sahihi. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametusomea kitabu cha Allah ambacho kimetuelekeza katika mambo kama haya. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, anasema qul, anawaambia mtume wake kwamba sema, ewe Muhammad, hadha sirati mustaqima, hii ndiyo njia yangu iliyo sawa sawa, haina ukombo, fattabi'uhu, ifuateni. Sasa mtume asingekuwa fasaha aseme hii ndiyo njia yangu iliyo sawa, halafu asifafanue, asielekeze, asingekuwa muballigh. Na Allah amesema kwa hakika Muhammad umefikisha. Kwa hivyo njia hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifafanua, akaielekeza, akaichambua, akaonyesha mipaka na akaonyesha kwamba watu wasivuke mipaka hiyo. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, wala msifuate vijia vingi, hivi vitakuepusheni na njia yake, njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hapa Mtume anahadhirisha, dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun, na kwa hilo Allah anakuhusieni ili mpate kumwogopa. Suratul An'am aya ya 113. Ndugu zangu Waislamu, naja katika hoja niliyoiacha ambayo ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alichagua katabatul wahyi, waandishi wa wahyi zama zake, kila aya inaandikwa, na Mtume alikuwa hamfundishi sahaba yoyote mmoja aya moja. Utaratibu wake ni kufundisha wengi aya moja moja. Ndio maana kila aya imesimuliwa na masahaba wengi. Ama hadithi, Mtume alikuwa anamfundisha sahaba moja moja, inatuonyesha wazi akuwa kwenye safari, wamepanda wanyama na mwingineo. Mtume kafa, hakukuwa na kitabu kimoja cha hadithi ambacho kimeandikwa. Kwa hivyo kila sahaba alihifadhi na akajiandikia mwenyewe. Lakini pia ni kwamba Makhalifa wote wanne walimalizika, hakuna kitabu fulani ambacho chajulikana kwamba hichi ni marejeo kilichokusanya hadithi, ila ni vitabu vya masahaba ambavyo ni vidogo vidogo ambavyo vimesimuliwa na historia. Kwa hivyo haikuwa uandishi rasmi wa dola la Kiislamu. Suala hilo lilikuja tokea katika zama za Umar bin Abdul Aziz. Hapa akatoa amri rasmi kuandikwa sunna. Ndugu zangu Waislamu, sitaki niende mbele, nitaka nirudi nyuma. Katika hali hii, taarifa alizozitoa Mtume ziliingiliwa na mambo, na kuanzia wakati wa kutawala Ali bin Abi Talib palizuka makundi mawili, Shia na Khawarij. Shia walikamata bendera ya kumsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kila siku zikienda mbele ikawa Mtume anasingiziwa. Hapa ikaonekana kwamba hadithi kuna haja ya kufuatiliwa, uongo uwekwe mbali na ukweli uwekwe mbali. Wataalamu waliweka utaratibu, umeelezwa katika vitabu tofauti vingi tu, kuanzia zama hizo ilipotolewa amri ya dola la Kiislamu hadi karne za karibuni. Ndugu zangu Waislamu, lakini inaonekana kwamba Uislamu umetoa kibali kuchunguza habari kama ni sahihi au si sahihi, na ndio maana wanachuoni wakafanya kazi hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala anatuthibitishia haya katika kitabu chake ambacho kinatufahamisha hivyo katika Suratul Hujurat aya 6. Sitaki nisome aya hii, watu warejee. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun mpaka mwisho. Tafsiri zote za Ahli Sunna zote zimeashiria hasa katika madhehebu ya Imam Shafi'i, tafsiri ya Razi, Fakhr Razi, tafsiri ya Ibn Kathiri na nyinginezo, kwamba hii aya inaashiria kufuatiwa habari, na kwa hivyo wanachuoni wameitumia katika kufuatia habari kwamba ni sahihi au si sahihi. Kwa hivyo kitabu cha Allah kimetuonyesha hivyo. Zipo aya nyingi, nataka niwahi muda huu, lakini tuje wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambako kulikuwa hakujawekwa zile taratibu za kufuatia habari. Hapa ambaye ni khalifa wa pili Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alipata tetesi, na anasema aliwakutia watu msikitini, anaingia msikitini wanasema Mtume kawaacha wakewe. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akasema ngoja nifuatie habari. Akaenda kamuuliza Mtume, nasikia umewacha wakeo kweli? Mtume akasema mimi sijaacha. Karudi msikitini Umar ibn al-Khattab akawaambia watu Mtume hajaacha. Pale pale. Ndugu zangu Waislamu, hapa nataka tuone sambamba. Wakati wa Mtume uhai wake imetokea hadithi dhaifu ya uongo, asingiziwa Mtume. Waliomsingizia Mtume nani? Watu wanajiita kwamba wao ni maswahaba, wanajiita kwamba ni maswahaba, na Qur'ani imewazungumza fi darki asfali minan nar, lakini walionekana wanatushahadia shahada la ilaha illallah, wanaswali nyuma ya Mtume, wamekwenda jihadi, walimsingizia Mtume. Hii hadithi inafahamisha hivyo. Kwa hivyo ufuatiliaji huu ukabainisha kwamba kumbe kuna hadithi sahihi na dhaifu. Hadithi dhaifu au ya uongo sio maana Mtume kasema uongo. Ukiambiwa hadithi dhaifu haikuthibiti kwamba Mtume kasema au kafanya. Ukiambiwa hadithi maudhuu maana yake ni uongo, imethibiti kwamba huyu aliyesema hivi ni muongo. Mtume kalikubali hili, hakumkemea Umar ibn al-Khattab. Kwa hivyo maswahaba na waliokuja baadaye wamechukua ushahidi kwamba kitendo cha kuzigawa hadithi sahihi, dhaifu, maudhu kipo. Ndugu zangu Waislamu, hii hadithi ninayoisema ni kubwa, iko katika Sahihi Bukhari. Sahihi Bukhari hii rejea katika babu al-ghurfati wal-uliyya, katika mlango huu, na ni hadithi ya 2468. Narejea hadithi ya 2468, ndefu. Kwa hivyo kitendo cha kuchunguza maneno ya Mtume kama ni kweli au si kweli, na kuweza kugaiwa hii ni ya kweli, hii ya uongo, kalikubali Mtume kwa kitendo cha Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Lakini aya nyingine nimesema zipo aya nyingi, nataka nichukue kulingana na muda. Kisa cha Mama Aisha kuzuliwa zinaa kinatosha suala la kufuatilia habari. Kwa hivyo nalo limethibiti kwa upande huo, ndugu zangu Waislamu.
Zipo hadithi nyingine.